Majumba mazuri kama wanavyoishi kule Unguja. Hivi mradi kama huu mbunge anauweza? Mimi nina uwezo wa kujenga magorofa ili watu wakae? Hivi ujenzi wa magorofa tusubiri bajeti ya Dodoma? Hivi Dodoma ataruhusu si watu wa Kinondoni tujenge magorofa kwa kutumia bajeti ya bunge? Lakini kwa utashi wa rais, rais akiwa na utashi, rais anaweza akatujengea magorofa. Na mfano rais ameshaanza, ametujengea magorofa ya Magomeni kwa zile nyumba zilizokuwa nyumba kongwe za Magomeni, na nyinyi mnazijua. Na rais amesema watu wote waliokuwa wakikaa Magomeni nyumba kongwe watakaa miaka 5 bila kulipa kodi na wapewe kipaumbele cha kuuziwa, na nyumba zile zitazojengwa zitabaki zengine. Mie nimejipendekeza hasa, nimeingia CCM kwa lengo kuhakikisha watu wangu nao wa mabondeni wapate sehemu katika zile nyumba. Pana ubaya hapo? Haya, huo ndio usaliti huo. CCM oye! Sio tuna matatizo hapa. Tulikuwa na diwani, tuna diwani hapa wakafu, na mheshimu sana mzee wangu, najua anajitahidi sana, lakini kama alivyosema kakaangu Lusinde, kwa jitihada zile, jitihada haishuki kudura, atajitahidi sana. Lakini na mie nilikuwepo, lakini nilikuwa mbunge wa upinzani. Matatizo haya tumepambana, lakini hatujatatua. Tuna matatizo ya mifereji hapo shuleni kwetu Mwananyamala hapo yanajaa maji. Acha mifereji, tuna matatizo ya barabara. Lakini serikali mmeona inachokifanya, wametuonyesha kidogo tu hapo katika kituo chetu hapo cha Makumbusho. Barabara si mnaziona? Gari inapita pale kama inapita kwenye mgongo wa ngisi. CCM oye! Haya ndio tunayoyataka. Tunataka tulete Kinondoni mpya. Na hili suala la Kinondoni mpya nalisisitiza sana kwa sababu ndio ajenda yangu. Mheshimiwa Rais, mimi mtani wangu Ngosha, na nyinyi watu wa Pwani wote mtani wenu CCM oye! Tutumie fursa kabla rais hajaenda Dodoma atatue matatizo yetu. Na mimi niwaambie, kuna mambo ya afya, gharama za hospitali. Serikali inatoa bilioni 260 kutoka bilioni 32. Hii hautafanyiwa ubaguzi, kila atakayeenda hospitali atapata dawa. Serikali inatoa mapesa kwa ajili ya elimu ya msingi, hii haina ubaguzi. Lakini ukitaka mji wako uwe mji wa kisasa wenye magorofa yanayowakataa ng'ari ng'ari, hilo linahitaji utashi wa kisiasa cha matusi. Hilo halipatikani kwa kuwa na mwakilishi jeuri, mwakilishi ambaye kazi yake kutukana watu. Na mimi niwaambie, hii kazi yetu ya ubunge hii wakati mwingine inafanana na ushenga. Wewe unataka kuposa, lakini nyumba unayotaka kwenda kuposa, baba mkwe mshenga wako anamtukana, mama mkwe mshenga wako anamtukana, shemeji yako mshenga wako anamtukana. Hivyo wewe mke utampata? Hivi nyinyi hao wabunge wetu wakina Chamatusi, mnategemea kwa wabunge hawa mtapata nini kutoka serikali yenu? Hivi mnategemea mtakuwa mnatengeneza daraja au mnajenga ukuta? Bora kujenga daraja. CCM oye! Ukimchagua Maulidi Mtulia umechagua kujenga daraja badala ya ukuta. Na mimi niwaambie kweli, namba ya rais ninayo kweli. CCM oye! Na rais ninampenda kweli kweli. CCM oye! Rais mchapakazi, rais ambaye amekuja kutuondolea matatizo ambayo tulikuwa tumeshakatia tamaa, matatizo ya ubadhirifu, rushwa, matatizo ya upendeleo. Haya ni matatizo makubwa. Standard gauge, mradi ule wa umeme mkubwa wa Mto Rufiji, Settlers Gold, matatizo haya makubwa. Kwa nini tusimpende rais? Msema kweli, kitu akikitaka atasema nakitaka, kitu akitaka atakwambia sikitaki. Kwa nini simpende? CCM oye! Na hii namba yake ninayo, sijisifu, ila nawahakikishia kwamba mkiniteua matatizo yenu yatafika kwake. CCM oye!
Na haya ndiyo mahusiano. Kazi yangu mimi ni kiunganishi. Mnakumbuka wakati wa uchaguzi mlichagua viongozi watatu. Mlimchagua rais, mkamchagua na mbunge, mkamchagua na diwani. Diwani akiwa na tatizo analitatua, likimshinda anampa mbunge. Uongo kweli? Mbunge akiwa na tatizo analitatua, likimshinda ampe nani? Haya, wewe rais una mawasiliano naye, kazi yako kumtukana, unalipelekaje? Au nyie mlichotaka nyie, mimi niendelee kukaa pale na kula mshahara bure kama alivyosema kakaangu Lusinde? Anyi ndio mngenufaika nini? Haya, mimi ningekuwa mbunge kivuli mpaka 2020, ungepata faida gani? Au huyo mbunge mwingine mmetaka kumteua atakuja kuwa nani? Waziri kivuli. Hivi waziri kivuli ana bajeti? CCM oye! Tuna matatizo yetu, tuna matatizo makubwa ya uchumi. Vijana tunajua tuna tatizo kubwa la uchumi, tuna tatizo la ajira. Mheshimiwa Rais amekuja na mpango Tanzania ya viwanda, tumsapoti. Wakati rais anazungumzia Tanzania ya viwanda nchi nzima, mbunge wenu ndio ataenda kumkumbusha, ataenda kumkumbusha sehemu yenu watu wa Kinondoni. Mzee, unapozungumza Tanzania ya viwanda nchi nzima, watu wangu wa Kinondoni je? Tutafanya kama cha Makonde, maana Makonde watani sana. Lakini ukimkaribisha chakula, unampa chakula na kwenda mwanangu je? Mke wangu je? Na mimi nitamwambia Mheshimiwa Rais, umekuja na programu nzuri sana ya viwanda. Na viwanda bila shaka itainua uchumi wa watu wetu, italeta ajira kwa vijana wetu. Je, vijana wa Kinondoni katika mpango wako wanaingia wapi? Hilo jambo atamkumbusha nani rais? Si ndio mie ndugu yenu? Si ndio mie nilokaa na nyie? Hivi waje watu wageni watawaoneeni huruma nyie? Hivi hata wakifa mtapata hata ruhusa ya kuwazika? Hawatasafirishwa kwenda kuzika sehemu nyingine? CCM oye! CCM oye! Tunapozungumzia viwanda tunakusudia ajira, na ndio maana Mheshimiwa Rais akaamua aje na mradi mkubwa wa umeme. Anakusudia umeme huu sio kwa ajili ya kuwasha taa, kwa ajili ya kuwezesha programu yake ya viwanda. Lakini sio watu wote wataweza kufanya kazi viwandani, wengine watataka kujiajiri. Ndipo hapo sasa mbunge wenu kwa kushirikiana na manispaa yake ya Kinondoni, kwanza tutashirikiana na meya kuhakikisha tunatenga eneo letu Mabwepande. Eneo la Mabwepande tulitenge kwa ajili ya viwanja vya viwanda vidogo vidogo na viwanda vya kati. Lakini kuna mapesa, pesa ziko katika manispaa yetu ya Kinondoni, pesa inayotokana na mapato ya ndani kwa ajili ya 10% wanawake, vijana na walemavu. Hizi pesa tumeanza kugawa, zimetengwa milioni 200 kwa majaribio kuona, lakini tunakuja na mpango kabambe, mpango wa kuhakikisha vijana wanakopeshwa bodaboda, bodaboda kwa vijana. Na katika hili tuwaambie ndugu zetu askari, hawa vijana hawa wamejiajiri, hawa vijana hawa tunawahimiza wajiajiri. Wanapokuwa wanafanya ajira zao za bodaboda, wasichukuliwe kama watuhumiwa, wasichukuliwe kama majambazi. Hatukatai kuna makosa ya kibinadamu, warekebishwe, lakini wasinyanyaswe, wasifanye wao gari la mshahara. Tutahakikisha vijana wote wanaofanya kazi za bodaboda, wale ambao wamekodisha bodaboda, wanatumikisha bodaboda, watapewa bodaboda za kwao, lakini kwa maana wazifanyie kazi na warejeshe pesa ili wengine nao wapewe, bila kuwasahau akina mama wana miradi yao. Akina mama wanafanya biashara, biashara ndogo ndogo, mapesa yapo. Leo watu wakitaka kwenda Muhimbili wapande mabasi mawili mawili, lazima tuweke ruti ya Muhimbili hapa. Lakini nitumie jukwaa hili leo leo niseme na wenzetu wa Mwenge wana tatizo, hawana ruti ya posta, magari yanafanya kuwazunguka, hata wakitaka kwenda pale simu 2000 nayo tatizo. Tunakwenda kuhakikisha tunatengeneza ruti kama tulivyoambia watu wa Tandale watapata ruti yao ya Mbagala Tandale. CCM oye! Tunayasema haya kwa sababu tunawaambieni Mkimchagua ndugu yenu, mkamchagua mwenzenu, atakwenda kujua shida zenu. Msimchague mtu asiyojua shida zenu. Msimchague mtu asiyeguswa na matatizo yenu. Maana hapa panahitaji mguso. CCM oye! Bwana, mziki huu wapinzani wanauweza? Mziki huu wapinzani wanauweza? Kama hauwezi, piga kelele. Bomba lao ndani, anaenda kutumia maji kwa bomba la serikali. Lazima turudi tulikotoka. Tena yale mabomba hapa Kinondoni yaletwe na Bryson, mbunge wetu wa Kinondoni Bryson. Lazima turudishe mabomba. Haiwezekani Mtanzania kunywa maji kutegemea uchumi. Kila mtu anahitaji maji, uongo kweli? Hivi kunywa maji kunahitaji pesa? Wewe kama huna pesa utakunywa maji? Tutahakikisha mabomba yarudi, mabomba yarudi ili wananchi wetu wapate maji. CCM oye! CCM oye! Niwaambie jambo, namuona mtu mzima kasogea hapa. Jamani, ndugu zangu, nimezungumza kwa uchungu, kwa hisia kali sana, kwa sababu mimi natokana na ninyi, kwa sababu haya ninayosema yanatoka ndani ya sakafu ya moyo wangu, na naamini kwa kweli hii niliyowaambia mtanichagua. Sasa niseme kwa heshima kubwa na taadhima, niwaombe wana Kinondoni, niwaombe wana Makumbusho, kwamba mimi ndugu yenu Maulidi Saidi Mtulia, kama nilivyosema, nilitoka kule kwa ajili yenu ili nije huku nipate kuwatumikia, nikiamini kwa kuja huku mambo yatakuwa mepesi kwenu, kwa sababu ninayoyataka mimi siwezi kuyatekeleza bila kusaidiwa na wenye nchi, siwezi kuyatekeleza bila kusaidiwa na baba. Sasa nawaombeni kwa heshima kubwa, siku ya tarehe 17 wote kwa wingi wenu mwende mkanichague, mnipe kura za ndio ili niwe mbunge wenu wa jimbo la Kinondoni. Mkinichagua kuwa mbunge wenu wa jimbo la Kinondoni, mtakuwa mmechagua maendeleo. CCM oye! Wangapi wana? Nawashukuru sana. Lakini la pili, pamoja tuko wengi sana hapa, lakini kura zetu peke yetu hazitoshi. Na waombeni tena, kila aliyekuwepo hapa awe mwakilishi wangu wa kwenda kuniombea kura kwa kila mwanajimbo la Kinondoni, ili naye achague tarehe 17 kura zitoshe, niwe mbunge wa jimbo la Kinondoni. Ndugu zangu, niwaambie, mie naamini mlinichagua kwa sababu mkiamini kwamba wakati ule Ukawa utachukua nchi, lakini baada ya kwamba Ukawa hujachukua nchi, mie pamoja kuwa mbunge wa upinzani sikuwa na chochote cha kuweza kuwasaidia kutatua matatizo yenu. Nilionyesha tu hisia kufanya mambo madogo madogo, lakini kulihudumia jimbo hili inahitaji msaada na baraka ya serikali. Na niwaambie nilichokifanya mie, nilikuja kwenu kuomba kazi, na kazi yenyewe naifananisha na kazi ya kubeba taka, maana ndio kazi ngumu. Nilikuwa nabeba taka kwa mkokoteni, lakini kwa kuwa nimeona siwezi kuimaliza, nikaamua nitafute gari kubwa Scania kwao, gari ambalo linaweza kubeba taka zenu zote, nyie msichafuke na mimi mbebaji msichafuke. Na gari hiyo mimi naifananisha Chama cha Mapinduzi. Sasa pana ubaya hapo jamani? Hilo ndio kosa langu mie. Mnanihukumu kwa kosa hilo, mnasahau ndugu wetu, mnasahau wenyeji wetu.
Washikaji zangu nyuma, masela wenzangu mnanibania. CCM oye!
Tuoneshe vifua, wameshajivua, tuoneshe vifua, na wanangu vua, tuoneshe vifua.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu zangu wananchi wa kata ya Makumbusho, kwa heshima na taadhima kubwa sana, salamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. Mtulia oye!
Mmemsikia kiongozi wetu, si wenyewe tunamwita Kibajaji, Lusinde, mbunge kutoka Mtera Dodoma. Lakini mmemsikia kijana wetu, kijana wangu Mtulia, ameelezea kwa unyenyekevu mkubwa sana jinsi ambavyo atawatumikia, na mnafahamu matatizo yetu hapa Makumbusho anayafahamu. Analijua tatizo la pale Mbuyuni, anajua tatizo la Mtong'ombe, anajua matatizo yetu yote na ameeleza vizuri sana. Mimi kwa heshima na taadhima namuombea kura zote za ndio tarehe 17. Tena msifanye makosa yale wakati ule walikuja kudanganya danganya, msirudie. Hakuna kazi itakayofanyika bila kuwa na mbunge wa CCM ambaye ni Mtulia. Tarehe 17 kama kawaida yetu, tunachukua, tunaangalia, tunaweka. Mtulia oye!
Wenino.